Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ambako unaendelea kutusikiliza. Matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya na unaendelea kusikiliza vyema matangazo ya Radio Kijamii Kivu. Na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, uchambuzi ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Teomari Makelele Ozile, upande wa pili na saidiwa kijana Merci Mbelechi Pamale. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fuateni habari muhimu leo hii ambaye nampisha mwenzangu Bukuru Tantin Aldama.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu tukiwa katika mji wa Baraka. Gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano ametamatisha ziara yake Jumaa nne hii mjini Baraka na kufanya uzinduzi wa miradi mbalimbali ikiwemo shule, vibanda ndani ya soko, kilalo na ofisi ya Lubunga lwa Bafulero Pakatanga mjini Baraka. Na huko Sange ni miaka 15 sasa tangu zaidi ya watu 300 kufariki kwa kuungua na moto baada ya gari ya MONUSCO iliyokuwa ina esanse kuripuka ndani ya mtaa wa Sange, makao makuu ya tarafa ya Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia Uvira inaomba kwa serikali kukumbuka familia za wahanga hao. Na huko Burundi ni kwamba mamlaka ya vyombo vya habari nchini Burundi CNC imepongeza vyombo vya habari kwa kuonyesha mwenendo mzuri wakati wa kampeni za uchaguzi na uchaguzi wenyewe nchini humo. Bukuru Elias Daniele hatangazia kwa ripoti hii.
Asante sana Bukuru Tantin Aldama kwa ukurasa wa habari muhimu. Tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka ni kwamba imetamatika kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya pili ya wiki tunayo mitihani ya taifa kwa wanafunzi wa darasa la sita primari maarufu ENAFEP, ambako katika mji wa Baraka mitihani hiyo imemalizika kwa amani na salama. Katika pitapita ya waandishi wa habari wa Radio Kivu walikutana na baadhi ya wanafunzi wa darasa la sita primari walioshiriki kwenye mitihani hiyo. Wamesema kuwa na matumaini ya kufaulu, kwani maswali yaliyokuja ni yale waliosoma darasani kama walivyohakikisha wenyewe.
Mie bananita Cherubala Chiruza. Ilikuwa mzuri, ilikuwa mzuri tu sana, tulitumika mzuri.
Ilikuwa ulikuwa
Mungu akisaidia tutafaulu. Ndio alitufundisha bie sana, nilikuwa vikumbuka. Mimi natumainia tutapata kwa juma ni mwetu. Yeye alikuwa anatufundisha njo mzuri, hakukuwa tufundisha vya mzaa. Mimi nilikuwa kusandra kia tosale nimero yangu ilikuwa F sana na seti.
Examen ilipita tu sawa, tutapata ile tuna matumaini tutapata sie wote. Atufundishaka mzuri sana.
Tetamu.
Examen ilikuwa vizuri sana na beba tufundishe, balitufundisha na metro yetu. Tena alikuwa tufundisha na fimbo njo. Mia natumaini tutapata tu.
Ilipita tu mzuri. Sawa, yote wetu tulikuta pale ni mwalimu wetu alikuwa anatufundisha, alikuwa atufundisha mzuri sana. Natumainia sie wote tutapata. Sawa, mwalimu wetu alitufundisha kavyote sawa.
Examen ilipita mzuri sana tu sana. Mungu akinitendea tu mema nitapata. Matière tu ambayo tuliyosoma ndio iliyokuwa kule kuiteme. Nilikuwa kusantre ya Akiato.
Ilipita vizuri sana,
Ma question zenye uliona zilikuwa facile aiza zilikuwa difficile?
zilikuwa facile, ndio alivifundishaka. Niko na matumaini ya kupata, tutapata sie wote.
Furaha ni ya examen ilipita tu mzuri, ndio maana kwa furaha nitapata kwa sababu je, mwalimu wetu alikuwa tufundisha, ndio ambavyo tulikuja kuona hapa, ndio tutapata.
Tubaki tu katika mji wa Baraka ni kwamba mkataba wa makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda hauna vyenye kuonyesha kabisa mwisho wa vita mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndivyo amesema Bwana Lusambia Wanumbe, kiongozi wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo mjini Uvira. Mtazamo huo ameutoa alipokuwa anazungumza na Radio Kivu juu ya makubaliano hayo. Lusambia Wanumbe amesema mna giza kubwa katika mapatano yao.
Nashukuru sana kwa swali lako lihusu makubaliano kati ya serikali yetu na serikali ya Rwanda huko Marekani. Kwa kweli ndugu mtangazaji, tunapoangalia kutizama kwa makini makubaliano hayo, tunakuwa na dugudugu kubwa na tuna mashaka ya kuwa makubaliano haya yafike ukongoni mwake. Tuna mashaka makubwa na tuiamini, tuna uaminifu mdogo kwayo. Uaminifu wetu mdogo kwayo na wenye kuleta asira unaambatana maswali mawili au matatu hata manne ambayo tunajiuliza na kila mkongomani anaweza akajiuliza. Cha kwanza, tumegundua ya kwamba katika makubaliano haya aipatie mkazo, aiweke mkazo juu ya Rwanda kuondoka katika nchi ya Kongo. Hicho na hakuna mkazo wowote. Aseme Rwanda leo kesho ondoka. Mimi sikuona mkazo kama huyo. Hakuna mkazo kabisa. Vitu vinakuwa we reja hereja kama vile viwe au visiwe, lakini hakuna mkazo wowote. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, makubaliano haya yana, katika Kifaransa wanasema ina consacre impunité ya crime ambazo zote zimetendewa Kongomani katika nchi yao. Watu wengi wameuawa kama wanyama, waraia wameteswa, wamenyang'anywa vitu. Ni kusema haki za mwanadamu za Wakongomani zimekiukwa na Rwanda, na makubaliano haya hayasemi kitu. Ina maana kuwa makubaliano haya yameona kama vyote Rwanda amefanya vibaya katika nchi ya Kongo, vyote aliyofanya mabaya kwa Wakongomani, vyote ni vya kawaida.
Pamoja na hayo, ameongeza kuwa kupitia makubaliano hayo ya kupitia mkataba huo wa makubaliano ya amani, Rwanda itajifaidi kupitia mali ya ardhi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lusambia Wanumbe arejea mara tena.
Cha tatu, tunatizama tunachunguza ya kuwa makubaliano haya yanakeuka la souveraineté de la République ou la souveraineté de la République sur ses ressources. Inakiuka kabisa. Kongo hana tena mkono kabisa kwa mali yake, kwa madini zake, hasa hii ngamo ya huku kwetu ku Est. Ya kufuata ni kuwa lazima tuelewe kama mapigano ya Rwanda dhidi ya Kongo ni ya kiuchumi hasa. Na kama ni hivyo basi, mbona kwa nini sasa makubaliano haya aizungumzie juu ya wakati au durée ya exploitation des ressources za Kongo, quantité na type za ressources za kuexploiter? Ya kufuata ni kuwa na ikiwa ya kuwa mzozo huo sipate suluhu, mbona sasa haya makubaliano juu ya exploitation continue ya minerai ya Kongo hakuna kitu ambayo accord makubaliano inasema, imekuwa bubu? Au tuseme basi wakati mzozo huo hautatuliwe ipasavyo, mbona sasa makubaliano haya hayazungumzi nini la kufanya kwa ajili ya exploitation continue ya minerai ya Kongo? Ya kufuata ni kuwa tukakumbuka sisi wote ya kuwa serikali ya Kongo na kama sisi wakaaji pia wa hapa Est tunajua ya kuwa kwa kweli M23 si kitu, na serikali imeiita kuwa ni basupplétif ba armée ya Rwanda, na ni kweli, kwa sababu bila Rwanda M23 AFC haiko. Sasa kama ni hivyo na kweli ndiyo hivyo, kwa nini kuwepo makubaliano mawili? Makubaliano ya moja yasainiwe Washington kati ya Kongo na Rwanda, na ingine mazungumzo yaendelee kuendelea kati ya Kongo na wale ambao tunawaita supplétif wa Rwanda. Eske atuingie katika mtego? Eske Kongo aingie katika mtego? Na mwishowe tunajiuliza, ikiwa mzozo huo haupati suluhu kupitia makubaliano haya, je, ni juridiction gani international ndiko compétente kurégler hii mzozo? Tukaziswali maswali haya yote inaleta dugudugu.
Gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano Jogo ametamatisha ziara yake ya kikazi Jumanne hii mjini Baraka na kufanya uzinduzi wa miradi mbalimbali ikiwemo shule, vibanda ndani ya soko, kilalo na ofisi ya Lubunga Lwaba Fuliru Pakatanga mjini Baraka. Mwenzetu Safara Limasi Dilwe alijumuika naye katika uzinduzi wa miradi hiyo na hii hapa ni ripoti yake.
Ayawi ayawi leo yamekuwa na mwanasiasa bora ni yule anayejua kutekeleza mahitaji ya waliompigia kura, na ndivyo alivyofanya mzaliwa wa tarafa Fizi, mchaguliwa kwenye ubunge wa taifa na gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano. Katika ziara yake mjini Baraka iliyolenga zaidi kusherehekea kumbukizi ya uhuru wa Kongo na raia wa tarafa lake, vilevile kufanya mkutano wa baraza la usalama kwa ajili ya kutathmini hali ya usalama katika jimbo la Kivu Kusini, hasa eneo la tarafa Fizi na mji wa Baraka. Pia alipata fursa ya kuzindua miradi mbalimbali ambayo ina manufaa mengi kwa raia, ikiwemo daraja la mto Malala katika eneo la Aibaz chini ya shule la primari Masikilizano. Hakuishia hapo, pia alizindua mradi wa ujenzi wa vibanda viwili ndani ya soko ya Jetem katika mji wa Baraka.
Wema hayozaki mumaisha hii yenye tuko hapa ulimwenguni ni maisha ya likilimba, haiko hivyo? Mwenzako akikusaidia na we kesho wakati uko magumu umsaidie, haiko hivyo? Wamama wa Marché Jetem waliweza kunisaidia kiwaziwazi mukampanye yangu, na wengine walitakufa kutukaniwa, wengine kupigiwa, kuzomelewa, haiko hivyo? Ile wakati tulikuwa njo na wapatia mapromese sagisi mwanafunzi etidia kama iko natongoza anaambiaka fille je te marierai, kome mulinishindikiza, ndio maana nilisema masoka tamaki obola ningali na mwaka moya tu, na nikabambia kwamba fini madiscours ya je te marierai, hii wakati sasa ni maaction. Na kuya leo hapa kufanya lancement ya hangars mbili ku bénéfice ya bacommerçante na bacommerçant marché Jetem.
Upande mwingine, kwa kuona watoto wa Katanga sawa wale wa eneo la Lui wanahangaika sana na sehemu ya kuweza kusomea, alizindua pia mradi wa ujenzi wa milango 6 ya shule la eneo hilo.
Nashukuru kuwa hapa ku chef-lieu ya groupement yetu Katanga, na kama nilipania kufika mpaka hapa ilikuwa ni juu ya kurépondre ku besoin yenye watoto wa Katanga wa hii partie ya Luke baliweza kuexprimer à maintes reprises juu ya masomo ya watoto. EP Lwamba ni ya leta, njo maana proved iko hapa, sous proved na bainspecteur ni masomo yabo yenye iko reconnue mécanisée, lakini banakosewa bâtiment na balikuwa nasubiria leta iwapatie bâtiment. Lakini sisi kama watoto wa hii groupement tunaposikia malalamiko hatutachunga. Njole wanasemaka ya kwamba kila mtu iko na obligation ya kuchangia kuleta amani na kuleta maendeleo kwabo. Leo ninaonesha mfano na nafikiria wengine watafanya hivyo, na nakuwa karibu na raia kusikia shida zao. Ndio maana nimefika kwa kufanya lancement ya kujenga hii école yenye tutaanza kuijenga na porte sita.
Hata hivyo, alizindua ujenzi wa nyumba ya mikutano ya umoja wa Fuliru pa Katanga.
Wanyindu wenye wanaishi hapa wote Katanga wote walinichagua. Kulikuwa wakandida wengine wa Fuliru, lakini walisema tunaenda sie wote kwa Jean-Jacques. Na maisha kama mtu amekutendea mema na we mrudishie nini? Mema. Waliniomba tu kitu kimoja, ni wajenge ofisi. Ndio maana leo nakuja hapa kufanya lancement. Hii lancement sio mambo ya hadisi. Mu miezi 2 hii nyumba itakuwa inaisha. Wengine wa politiciens wanaanzaka hivyo, wanachukua muda, aseme tuchunge sasa kampeni ndio nikimalizia. Mie nasema mu miezi 2.
Na mwisho alipana kiwango kikubwa cha dawa na vifaa vingine vya kuwasaidia kina mama wakati wa kujifungua katika kituo cha afya cha Katanga.
Ndugu zangu, nasimama hapa mbele yenu, sina mengi ya kuambia. Safari ya mwisho wakati nilipita hapa, niliwaambia ya kwamba siku ya mzuri wanaionaka asubuhi. Wazee wanasema mtu anapolamuka anaangalia wingu, anaangalia chini, anasemaka aseme siku ya leo ni siku ya mzuri. Niliwaambia kwamba munayo furaha kwa kuzaa mtoto mzuri, mtoto wa akili. Nilikuya na madawa hiyo makarto munaona hapo ni mambo ya visuel. Nilisema ya kwamba centre de sante ya nyumbani Katanga inakosa madawa, wamama wanazala kwa shida, hakuna madradeli. Uko naona mama anaenda kwa hospitali, wanamwambia obe tawarushe wembe mpaka obe. Hapo kuna mlolongo ya madawa na kuna ile masashe ya kutilia damu, ziko mingi pale madradeli, ziko mingi na za kalite supérieure.
Tukumbushe kuwa gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano alitoa mifuko 100 simenti kwa ajili ya kujenga studio mpya ya redio ya kijamii Kivu. Alitoa mifuko ya simenti 65 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya askofu wa kanisa la Methodiste Libre. Pia aliwapa drum kwa ajili ya kudumbwiza na vile vile alitoa mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya mwendelezo wa kazi za ujenzi wa ofisi ya jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili. Pia aliwaahidi wanafunzi wa kidato cha sita cha primari kwa ule atakayepata na alama nyingi ataweza kumfadhili hadi mwisho wa masomo pale atakapochoka.
Na katika habari za michezo ni kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya klabu ya Arsenal dhidi ya Sporting Lisbon ya Ureno kuhusu klabu hiyo ya Uingereza kuweza kumsajili mshambuliaji hatari kutoka Sweden ambaye ni Victor Gyökeres. Mengi zaidi kulingana na habari za michezo na mpisha namba 7 mgongoni ambaye ni Sudi wa Sudi Valentine.
Shukran sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo kunako kurasa wa habari za michezo, tuanzie kwanza na hapa katika mji wa Baraka ambako Tembo anaendelea kuweka kunako tournamenti za mechi za makata, hivyo nikiisha kumtandika kwa mara nyingine mpinzani wake wa jadi ambao ni kata ya Malala. Lakini kabla ya kuweza kuzungumza mechi hiyo ya pili, tuanze kwanza na mechi ya kwanza ambako majira ya saa 7 kamili za mchana kunako uwanja wa Lumumba hapa katika mji wa Baraka, kata ya Majengo waliweza kuwatandika kata ya Matongo 2-0, huku mabingwa watetezi wa tournamenti ya mechi za makata ambao ni kata ya Matata waliweza kuwatandika kwa mara nyingine kata ya Malala kwa kuwafunga kunako mikwaju ya manati ambako waliibuka na ushindi wa 5-4. Hivyo nikiisha dakika 90 za mchezo kutamatika kwa sare ya bao 1-1. Bao la kusawazisha kwa upande wa kata ya Matata lilifungwa kunako dakika ya 79 kipindi cha pili na mchezaji Nyas, ambako kulipigwa kona nzuri sana upande wa chini na mchezaji Mos na kumkuta huyu mchezaji Nyas anatulia vema kabisa, ambako alitumia kichwa kwa ajili ya kuweza kushindikiza mpira huo nyavuni, na dakika 90 zikatamatika kwa sare ya bao 1-1 na kwenda hadi kwenye mikwaju ya manati ambako kata ya Matata wamefuzu kunako hatua ya nusu fainali. Ratiba ya robo fainali ya tournamenti ya makata tayari imeshafahamika ambako Kalinga Sud watapambana vikali dhidi ya Kibonjwa, huku mabingwa watetezi ambao ni Matata watakuwa uso kwa uso dhidi ya kata ya Majengo. Klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani imefikiria kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Manchester United na wanatimu ya taifa ya Uingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27 baada ya kuvutiwa na kiwango chake wakati alipokuwa katika klabu ya Aston Villa hapo nchini Uingereza kwa mkopo msimu uliopita. Washika bunduki hapo nchini Uingereza Arsenal the Gunners inakaribia kufikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Sporting Lisbon ya nchini Ureno Victor Gyökeres, na mchezaji huyo amewaambia klabu ya Sporting Lisbon kuwa anataka kujiunga na klabu ya the Gunners. Arsenal pia tayari imewasilisha ofa ya kumsajili winga wa timu ya taifa ya Uingereza Noni Madueke mwenye umri wa miaka 23 ambaye huenda akaondoka katika klabu ya Chelsea Blues msimu wa kiangazi. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Colombia Jhon Durán mwenye umri wa miaka 22 anakamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya Fenerbahce ya nchini Uturuki.
Na mwishowe ni kwamba klabu ya Crystal Palace imefikia makubaliano ya pauni milioni 47 ili kumsajili beki Ousmane Diomande mwenye umri wa miaka 21 kutoka katika klabu ya Sporting Lisbon yako nchini Ureno, huku beki huyo wa timu ya taifa ya Ivory Coast akionekana kama mbadala wa mchezaji wa kimataifa wa Uingereza Marc Guehi mwenye umri wa miaka 24. Naweka nukta kunako kurasa wa habari za michezo, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, ndapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tujielekeze kule katika tarafa jirani la Uvira. Ni kwamba ni miaka 15 sasa tangu zaidi ya watu 300 kufariki kwa kuungua na moto baada ya gari ya MONUSCO iliyokuwa na mafuta aina ya essence kuripuka ndani ya mtaa wa Sange, makao makuu ya tarafa la Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu la machozi ya raia Uvira inaomba kwa serikali kukumbuka familia za wahanga. Kwake Bwana Dunia Amisi, mratibu wa muundo huo, ameonyesha kuwa raia wengi wamebaki mayatima na ukosefu wa vitendea kazi vya kiutu. Huyu anaeleza yafuatayo.
Ndiyo, leo ni tariki 2 ya mwezi wa 7, Uvira tunakumbuka makumbusho ya msiba ambayo tumepataka pale mu mwaka ya 2010 ambapo moto imelunguza watu zaidi ya 500 hapo Sange. Ilikuwa moto ya essence, watu wakaenda tega essence, ilikuwa gari ya essence pale mkutega essence, na njo kulikuwa mtu mwenye alikuwaka anavuta sigareti akapita na njo kuwasha hiyo gari na watu zaidi ya 500 wakakufa. Kilio ile inaendelea sana kutusumbua sisi kama wakaaji wa Uvira, maana hatukupataka aid hata moja ya kiserikali, ambapo mafamie zao waanga zilibakiaka mayatima, mafamie zao waanga zilibakiaka bila hata kitu chochote kile, ambapo watu paka hivi wamoja waliweza kulunguziwa na vitu manyumba, wakakosa paka msaada na wengine wakawakia wajane. Ndio kwa maana tulikuwa tuna lancer appel kwa serikali yetu iangalie hizo familia ambazo zimebakiaka mayatima hiyo wakati, ili waangalie gisi watawara vitae hata kidogo, na ibakie ile journée ikwe commémorer Uvira sa siku ya ukumbusho ya vile vitu ambavyo vipitiaka kwenye mji wa Sange. Maana ni huzuni sana, ni huzuni sana kabisa, bwana mtangazaji.
Huyu amelaumu kuona serikali ya jimbo au ile ya Kinshasa kutokuendesha jambo lolote ili kuazimisha tariki za leo.
Kitu ambacho tunalani ni kwamba hakuna activite yoyote ama seremoni ambayo imefanyika kwa kuwakumbuka wale ndugu zetu ambao wamepatwa na ile ajali na ile msiba hiyo mwaka wa 2010 ambao wameweza lungula na moto. Kitu ambacho tuko tunafanya ni kukumbusha serikali yetu wajue importance ya watu kuwa wanapotezewa vitu, watu kuwa wanapoteza mali yao. Ndio kwa maana leo tumeandika kibarua kusema kama kwa jimbo letu la Sud Kivu, kusema kama isikuwe inaishia tu mavitu kama na vile viko vinapita bila faida. Wako wanaangalia masembole fulani ambao watakuwa wanafanya ili kuwa na konsole mafamie ya watu ambao wanaachwa, na haitakuwa mwisho. Tutaendelea kumule maprocedure mpaka tuhakikisha kuwa watu ambao wako wanakuwa wanapata mahanga hapa Uvira wako wanakuwa console na kukuwa assisté na serikali yetu.
Na upande wa habari za kitaifa ni kwamba mkataba kati ya Kinshasa na Kigali, kwa mujibu wa shirika la Amnesty International, imesema kuwa makubaliano yaliyofikiwa hayajahazibu vilivyo uhalifu mzito uliofanywa mashariki mwa nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa undani wa ripoti hii tunampisha mwenzetu Isaac Mulucha Ashbe.
Baada tu ya kusainiwa kwa mkataba kati ya DRC na Rwanda, maoni yanaongezeka zaidi. Kwa upande wa shirika lisilo la kiserikali la Amnesty International linaeleza kuwa makubaliano haya hayana hatua zozote za kuleta haki kwa wahanga wa vita mashariki mwa nchi, kwa vile haijumuishi masharti yanayolenga kuwaleta wahusika wa vitendo hivi mbele ya sheria. Kwa kutokuzingatia uwajibikaji kwa uhalifu mbaya uliofanywa mashariki mwa DRC, makubaliano haya yamepoteza fursa ya kushughulikia kwa ufanisi chanzo cha dhamani cha mzozo, alisema Jumanne Agnes Callamard, katibu mkuu wa Amnesty International. Wakati hakuna uchunguzi au adhabu inayochukuliwa dhidi ya wahalifu wa ukiukwaji wa haki za kibinadamu, hii inazidisha mzunguko usio na mwisho wa ukatili ambapo raia wanakabiliwa na madhara. Hii lazima ikome ikiwa tunataka kuhakikisha usalama wa kudumu, inaendelea kusema Amnesty International. Tangu kusainiwa kwa makubaliano huko Washington tarehe 27 Juni, Amnesty International inasema imepokea ripoti za kuaminika zikieleza kuhusu mapigano mapya kati ya vikundi vya silaha vya M23 vinavyoungwa mkono na Rwanda na Wazalendo, ambapo sehemu kadhaa zinapata msaada kutoka kwa jeshi la Kongo katika mikoa ya kaskazini mwa Kivu na kusini mwa Kivu. Mapigano haya yamesababisha vifo vya raia. M23 pia inaendelea kuwateka vijana wakiwa wanapelekwa kwenye maeneo yasiyojulikana, inaripoti Amnesty International. M23 inayofanya mazungumzo ya pekee na serikali ya Kongo katika mchakato wa upatanishi unaoongozwa na Qatar imesema kusikia makubaliano ya amani yaliyoandaliwa na Marekani tarehe 30 Juni, lakini hivi karibuni imesema haijisikii kuwa na uhusiano na hayo. Amnesty International inafikiri kuwa Rwanda na DRC zinapaswa kwa dharura kuwashawishi vikundi vya M23 na Wazalendo ili waweke ulinzi wa raia kuwa kipaumbele chao.
Asante sana Isaac Mulucha Ashbe kwa ripoti hiyo ya habari za kitaifa. Tumalizie na habari za kimataifa kule Burundi ni kwamba mamlaka ya vyombo vya habari nchini Burundi CNC imepongeza vyombo vya habari kwa kuonyesha mwenendo mzuri wakati wa kampeni za uchaguzi na uchaguzi wenyewe nchini humo Burundi. Bukuru Elias Daniel ni mwanaripota wa Radio Kivu Burundi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Esperance Ndayizeye, mwenyekiti wa mamlaka ya vyombo vya habari nchini Burundi CNC, amesema hayo wakati wa mkutano na vyombo vya habari mjini Bujumbura, akitoa tathmini kuhusu uchaguzi, lakini akivikosoa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa kinyume na sheria ya uchaguzi, hasa kwa kutowapatia fursa sawa wanasiasa kutoka vyama vya kisiasa wakati wa kampeni. Vyombo vya habari vingine akivikosoa kwa kutoa nafasi kwa watu ambao walikuwa na lengo la kuwakosoa wenzao.
Inama nkuru ijejwe kumenyesha amakuru CNC irashima yuko abamenyesha amakuru gihe c'imyamamazo bakoze mu mutekano ntangere. Gushika kuri iyi saha nta kintu na kimwe turigera twumva coba kivuga ko abamenyesha amakuru baragira ikibazo. Ico turagishima cane nico twifuza yuko abamenyesha amakuru bamaze kuba bariko bakora mu mutekano ntangere, bakora bidegemvya kuva kwiyamamaza gutangura gushika amatora ahere, ndetse no mu gushikiriza ivyavuye muri aya matora.
Mamlaka ya vyombo vya habari CNC inafurahishwa kuwa wanahabari walifanya kazi kwa uhuru na usalama wakati wa kampeni, na kufikia muda huu hakuna malalamiko ambayo tumeshayapokea ya mwanahabari kukutana na tatizo lolote.
Ico ni ikimenyetso ciza cane cerekana yuko n'ivyo bashikirije babishikirije umutima mu nda.
Hilo tunalipongeza sana na ndicho kinachokuwa kinatakiwa.
Dushima ko ibimenyeshamakuru vyagerageje gutanga ijambo, gutunganya ibibanza biha abiyamamaza kugira ngo bashobore gushikiriza imigambi bafitiye abenegihugu igihe batora.
Sisi lengo letu ni wanahabari kufanya kazi kwa uhuru wakati wa uchaguzi, kuanzia kwenye kampeni, uchaguzi na hata wakati matokeo yakiwa yanatangazwa. Na hicho ni kielezo tosha kuwa walifanya kazi wakiwa wametulia bila kubugudhiwa.
Twabishimye, ariko twavuze ko hari n'ibindi bimenyeshamakuru vyagiye bidaha ijambo canke kumbure bidaha umwanya ukwiye ivyo kwiyamamaza cane cane gihohotera abanyagihugu.
Tuvipongeze vyombo vya habari ambavyo viliwapatia nafasi wagombea waweze kunadi sera zao, lakini pia kuna hata vyombo vya habari vingine ambavyo havikufanya hivyo, na tuambie kuwa ni sheria kuwapatia nafasi wagombea bila kuangalia wanatoka katika chama kipi.
Tukavuga duti rero ibimenyeshamakuru vyame vyumva yuko ni itegeko gutanga ijambo kubiyamamaza bose kugira ngo bashikirize ivyo bagona, bashikirize imigambi bafite.
Na wagombea wanapaswa kujua kuwa vyombo vya habari vina nafasi kubwa kwenye kampeni, lakini wagombea wakiwa wamejiandaa vilivyo, hasa sera nzuri na kujilinda kumtukana mwenzake au kuwagawa watu ili waweze kutoa hotuba nzuri ambayo itasababisha waweze kuchaguliwa.
Abiyamamaza bokumva yuko ibimenyeshamakuru bifise uruhara ntangere mu bijanye no kwiyamamaza, mu bijanye no ku matora, kugira ngo bashobore kubihurumbira cane gusumba uko vyagenze muri ano matora, kandi bakagenda biteguye, kuko n'ivyo imigambi irategurwa bakayandika, bakagenda babisoma babiteguye neza, na cane cane baravye ko muri ivyo bintu banditse ata bintu bibi birimwo, vyo gutukana, vyo gutyoza, ivyo kwifatira mu gahanga abandi, vyo gucanishamwo abantu, ivyo byose bakabona ko atabirimwo, kugira ngo bashobore gushikiriza ijambo ryiza rishobora kwakirwa neza kandi rigatuma babatora.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniel ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Nashukuru vile vile jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Mimi ni Omari Makelele Osile, upande wa pili Merci Mbele Chipamale kwa kunaka dawati hilo la mitambo. Matangazo yetu yanaendelea, msikilizaji, nasema asante na kwaheri.
Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.